Baba ni miujiza, maana wengi Baba hawapo nasi, lakini imekupendeza tukaione hii siku. Imekupendeza Baba tushiriki mahali kama ndugu na dada kwa utukufu wa jina lako. Basi ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ukatuelekeze, e Mungu, na Roho wako Mtakatifu aendelee kunena na mioyo zetu, aendelee kutuongoza Baba, na aendelee kutukuza katika imani, e Baba. Asante kwa umbali huu umetuleta. Asante Baba kwa rehema na neema. Tulikuwa wenye dhambi Jehova, lakini kwa upendo wako, upendo wa John 3:16 Baba ukatufia msalabani, ili Baba laana ambayo ilikuwa juu yetu Baba sasa ikaondolewa. Utukuzwe mfalme wa ajabu, jina lako liinuliwe Jehova, jina lako lipewe sifa Adonai, maana wewe ni mwema na mwaminifu maishani mwetu. Asante kwa kila mmoja aliye mahali hapa Baba, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo na kuitisha Roho wako Mtakatifu akanene na mioyo zetu Baba. Katika unyonge wetu Jehova, mara nyingi tunaenda kinyume yako Baba, tunaanguka kutoka kwa njia zako e Baba, lakini tunashukuru maana umejawa na rehema Baba, unatusafisha na kutusamehe dhambi Baba, tunashukuru. Asante Baba kwa watoto wetu, asante kwa vijana wetu, asante kwa kina mama, asante kwa wazee wetu na hata mtumishi wako Baba, ninashukuru maana anaposimama mahali hapa e Baba, unanena na moyo wake, unatia kaa la moto katika kinywa chake kwamba atanena yale ya kutoka kwako e Baba. Kampe nguvu Jehova, ukanene na moyo wake Baba. Nasi tunajiweka mbele zako, tunafungua vyote vilivyo ndani yetu, tunaachilia mawazo yetu, tunaachilia fikra zetu na mioyo zetu tunaziweka wazi ili neno lako likapate nafasi. Baba, ninaomba ya kwamba hili neno likatuponye, hili neno Baba likatukumbushe upendo wako, hili neno likatukumbushe Baba kwamba bado kuna tumaini. Iwapo Baba kuna yeyote amekata tamaa, basi neno hili Baba likampe tumaini tena ya kujua ya kwamba ungalipo e Baba, na kwamba hakuna usichoweza, maana neno lako linasema with you there is nothing that is not possible. So take all the glory, my Father, take all the honor, Jehovah, and all the adoration, because it belongs to you now and forevermore. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen.
Msamaha wangu ni wewe Bwana Yesu, ni wewe msamaha wangu ni wewe Bwana Yesu, Yesu ni wewe alinipo ni wewe wa huruma, wewe uniokoe ni wewe Bwana Yesu, wewe mwenye huruma ni wewe Bwana Yesu. Unalindwa na wewe. Kila nguvu za giza, kila madhabahu, kila maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yangu na nyumba yangu, na yakanusha na yeyusha na irivaza kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila magonjwa, kila laana, kila miungu ya watu walioinua kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu inachomeka, kwa jina la Yesu inachomeka, kwa Roho wa Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost. The Bible says when Jesus died on the cross, he took everything ambayo tulikuwa tumefinyiliwa na akaikogomea msalabani. Leo niko huru, sema niko huru kwa neno la Bwana.
Nitaishi kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Praise the Lord. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yahweh, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yahweh, inua. Inua Yesu, inua. Hai! Twende. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Baba, kimbilia utapona. Kimbilia wanagonjwa, kimbilia utapona. Kimbilia wagonjwa, kimbilia utapona. Kimbilia wagonjwa, kimbilia utapona. Kimbilia wagonjwa, kimbilia utapona. Kimbilia wanagonjwa, kimbilia pokelewa. Kimbilia wanagonjwa, kimbilia pokelewa. Baba Yuda. Hey! 1, 2, 3. We have the blessings. Each one of us will have something. Kila Mungu alikuwa amepanga kukupatia. Kila mmoja wetu hapa, Bwana ana mambo mazuri. Jeremiah 29:11 anasema, na msomaji kama hako karibu anaweza kutusomea. Sema 21, 29:11. This is what the Lord is thinking about us. Praise the living God. You know, you cannot be thought about something na huwezi kukipata kitu kizuri. Anasema nini 29:11 Jeremiah? Jeremiah chapter number 29, starting from verse 11. What does the Bible say? I have a good thoughts. The Lord is thinking good about you. Tell your neighbor, God is thinking good. Mwambie Mungu anafikiria mazuri bana. Hata kama sina kazi, Mungu ananifikiria mazuri. Hata kama biashara imeharibika, Mungu bado anafikiria mazuri. Hata kama magonjwa inanisumbua, Bwana bado ananifikiria mazuri. Niwe na pesa, nikose kuwa na pesa, Bwana bado ananiwazia mema, wazia mema. Nasema hata majaribu yakuje, Bwana bado anakuwazia mema. Kwa nini Bwana anakuwazia mema? 2 Corinthians chapter number 5 verse 17. Praise the living God. 2 Corinthians chapter number 5 verse 17 inasema aje? Maana Mungu hawezi kuwazia mema mtu yoyote mpaka kuna kitu, kuna mahusiano fulani ndio Bwana akuwazie mema. Anasema aje? 2 Corinthians.
Inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mtu hata mtu amekwisha kuingia ndani ya Kristo, yaani hauna kitu kingine, yaani hauna mizigo mingine. Umesema shida yangu yote ni Yesu, nikianguka ni Yesu, kusimama tena ni Yesu, mambo yakuwe magumu ni Yesu, mambo yakuwe rahisi ni Yesu, nipate kitu nisipate ni Yesu, watu waseme maneno ni Yesu, wasiongee na mimi ni Yesu. Hata itakapokuwa mtu akishakwisha kuingia ndani ya Kristo, ameshafanyika nini? Amekuwa nini? Ya kale yamefanya nini?
Kaa chini. Praise the living God. Sema Bwana Yesu, ndani mwako kila maneno ya kale ndani mwangu na yakataa kwa jina la Yesu. Mawazo ya kale, maneno ya kale, maneno yaliyopitwa na wakati na yakataa kwa maisha yangu, maana mimi ni mwana. Kwa nini uwaziwe mazuri na kwa nini ukiwa ndani ya Kristo ya kale yamekwisha? Yohana 1:10 kuanzia mstari wa 12. Yohana 1, Yohana 1, Yohana 1, First John chapter number 1 verse 10. Makazakaya.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea, hata kama wachawi waache uchawi wao wampokee, washarati waache usharati wampokee, waovu waache maovu wampokee, wezi waache wizi wampokee, wauaji waache uuaji wampokee. Wote waliompokea alifanya nini?
Uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Keti chini. Wana peke yake ndio wako na right ya kuwaziwa mema, wako na right ya kupangiwa kesho. Saa hizi tuko hapa, wengine mnaamka asubuhi, mnaenda kutafutia watoto wapate chakula, wapate school fees, waendelee ili maisha yao ya kesho. Muko mnawafikiria maisha ya kesho. Nami naomba ya kwamba vile unafanyia jamii yako, hata vile Mungu pia mbinguni hako anakuwazia vile umekuja kanisani leo hii na kutabiria kwamba Bwana anakuwazia mazuri. Kila mipango aliyo nayo juu yako lazima timia, hata kama adui atasimama mbele, Bwana bado anakuwazia mazuri. Hata kama wachawi watapinga, Bwana bado anakuwazia mazuri. Hata watu waongee maneno mabaya, Bwana bado anakuwazia mazuri. Maana yeye anasema mipango aliyo nayo juu yako sio mipango ya kukuharibu, sio mipango ya kukuua, sio mipango ya kukurudisha nyuma, bali mipango ya wewe kuishi na kesho yako iwe sawa. Sema amina. The thoughts I have for you, it's not the thoughts of to harm you, but for you to have peace and hope. Bure kumbe kuna mipango ya adui ya kukuharm kesho. You see your future is great, but the enemy will tell you your future is not great. Your future is not. But God is saying the plans are. Sasa wewe katalia tu ndani ya Yesu, because huko nje utakapotoka nyaga nje, yale watakwambia hakuna hope huko nje, hakuna kitu kizuri nje ya Yesu. But when you are in Christ, there is hope. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. I want to talk about the blessings that you will have to get. And in the morning, as I quote, I was talking about how this man Isaac was fighting and how he managed to secure what belonged to his father. If this Isaac angekuwa mtu hivi hivi, and you know all the attacks he went through. Praise the living God. The Bible says, since we believed in Christ, in the book of, the Bible says in the book of John, inasema, since John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence, and by violence. So we need a son who is a fighter and a daughter who is a fighter. That this one belongs to my father. I will fight. Umewahi enda kuapili kesi kwa sababu umenyang'anywa shamba? Nani amewahi nyang'anywa wako shamba? Sisi tuliwahi. Although walitunyang'anya ikaenda, lakini ilikuwa yetu. Ile tu kukuwa na misingi mizuri na evidence nzuri, wakatukaranga ikaenda. But we were fighting. Bwana Yesu asifiwe. If your daughter, wewe ukinunua nyumba alafu mtoto wako akuwe mkubwa asikie, unajua hii nyumba ilikuwanga ya mama yako ama ya baba yako. Huyo mtoto akaamsha kesi ya mama. You are right as a son and a daughter of that family to defend and get what belongs to you. Sasa chairman, usipoamsha kesi hiyo shamba itajirudia. That's why we are here. We are the son and the daughter in the kingdom. When we come here, we tell God, we are in you, We are now new creature. The past has gone. Because outside Christ, there is nothing inside. That's why in the book of John chapter number 14, anasema, mimi ndiye njia. Hello, kama kuna njia peke yake iliyo straight ni Yesu. Akasema mimi ndiye uzima. Kama kuna uzima tu peke yake ni Yesu. Na akasema mimi ndiyo kweli. Hata mimi Masinde sio kweli. Mwenye ana kweli yote ni Yesu. Nasema pokea huyo Yesu mwenye ana kweli yote. Huyo tu ndiye ana kweli yako. Kweli yako Yesu ndiye ana naye. Ako na kweli yako. Yeye akisema atakubariki. Hata mimi Masinde nikisema nitakuwa nadanganya. Maana yeye ndiye ana kweli. Anasema yeye ndio njia, ukweli na uzima. Sasa inatakana ukikuja, unakuja kwa kiwanja ya baba yako, maana unakuja kufight. Sasa inheritance za vitu vya kwenu. Kama sasa Isaka alipogundua akasema, mimi lazima hii visima vya baba yangu lazima nivichimbue. Wanapambana, wanapigana, anachimbua, anapigana mpaka akawashinda. Hallelujah. Say, my father, my father, I am in your kingdom, in your house. I'm fighting for my right in the name of Jesus. Whatever was taken away by the enemies, by the witchcraft, by the sorcery, put your hands together. May God restore it in the mighty name of Jesus. Whatever was stolen, kile kilichukuliwa kwa kupitia uchawi, kwa kupitia laana, kwa kupitia delay, kwa kupitia waganga, kinarejelea tena, kwa sababu you are in Christ. Umeingia ndani, umejificha na uko na right. Hata kama ulikuwa unakunywa pombe, umeingia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mtoto akishajielewa, sijawahi ona, ukiona mtoto anachapwa na anatoroka anaenda analala kwa jirani na anakataa kurudi nyumbani, huyo mtoto si wa hiyo boma. Hata kama ni wa boma watamtreat tofauti. But mtoto mzuri ukimchapa analia, anapewa chakula, na hapo tu unasikia anaruka tena hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ni kwao. So when you are in Christ, no matter how much people will speak negative to your life, no matter how people will try to shake you, because you know the rights of your father. It's only maybe you are still young, you are growing. There will come a time, kuna vitu utaanza kusema, no, this one I refuse, and I block it in the name of Jesus. Hallelujah. That's why sometimes never think of like, God, I don't know where you are. Am I alone? No. You have your father. The Bible says in the book of First John chapter number 5, the greater is he who is in me. Ah, hello? Hallelujah. Jipigie makofi mazuri. Breaking the yoke of the blessings. Genesis chapter number 27, from verse 30 to 40. Breaking the yoke to get the blessings. You have the blessings. Kuna watu wana magari, kuna mashamba uko nayo. Hiyo hope lazima ukuwe nayo. Huwezi kukaa na baba yako na ni tajiri, halafu uanze kunyamaza, piga kelele.